Mnamo 2021, shirika la Umoja wa Mataifa linalosimamia elimu, sayansi na utamaduni ama ukipenda UNESCO lilitangaza tarehe 7 Julai kuwa siku ya Kiswahili. Tangu kutolewa kwa tangazo hilo, wapenzi wa lugha ya Kiswahili wamekuwa wakiadhimisha siku hiyo kwa njia mbalimbali. Mwaka huu, licha ya mipango kabambe kwa ajili ya shule ya upili ya Agakhan, hofu ya maandamano yalihitilafiana na mipango ya wanafunzi na walimu waliokuwa wamejiandaa kusherehekea siku hiyo. Lakini hilo halikuzima ari. Walimu, wanafunzi waliamua bado wataipa heshima lugha ya Kiswahili, ishara ya umoja na utambulisho wa watumizi wa lugha hiyo wanaozidi milioni 200 duniani.
Kauli mbiu ikiendelea kusema kwamba tujivunie na kukienzi Kiswahili, moja ya tunu za taifa letu.
Siku iliyokuwa na mbwembwe licha ya hafla hiyo kuwa ndogo kiasi cha haja. Chemsha bongo ya Kiswahili.
Swali la kwanza ni kuhusu methali.
Methali ninayoijua ni maji ya pondo hayataki tanga.
Malenga huyu naye akachachawiza kwa kukisifia Kiswahili.
Mezama mahaba imeniteka Kiswahili.
Kisha wanahabari wakapeperusha matangazo ya moja kwa moja jukwani wakiungana na mwanafunzi wa zamani.
Naam, Amne, katika nyanja za habari.
Kwa mfano, gazeti la Taifa Leo limekuwa kioo kwa miongo mingi.
Kiswahili kimepanda mlima hadi kilele cha kimataifa. Kwanza kabisa hutumika kama chombo muhimu cha mawasiliano.
Leo hii mwanafunzi kutoka Tokyo au Berlin anaweza kueleza kwa ufasaha maana ya methali kama haraka haraka haina baraka.
Kama wahenga walivyosema, usipoziba ufa utajenga ukuta. Kiswahili si lugha tu, ni alama ya umoja wetu, ushirikiano wetu na hata kitambulisho cha Afrika.
Kimenivutia nifike hapa shuleni ni ile kazi nzuri chama cha Kiswahili kimefanya mpaka kuandaa siku nzuri kama hii. Si rahisi, lakini wamefanya kazi nzuri sana kuandaa siku ya Kiswahili ili kuonyesha wengine na kuonyesha dunia kwa jumla ya kwamba Kiswahili kitukuzwe, lakini kisifukuzwe.
Wahimiza Wakenya kwa ujumla, walimu kwa wanafunzi pamoja na wazazi, siku zote wazingatie kaa nne. Kiswahili kitumike katika kuandika kwa ubunifu, kitumike katika kujieleza, kisikike, wakienzi kwa kukivumisha, na mwisho ningependa Kiswahili kitumike kwa njia ya kitangazwe katika maeneo yote.
Na siku hii vile tujuavyo ilikuwa iadhimishwe jana tarehe 7 mwezi wa 7, na tukaona ni vyema bado tuizingatie. Sababu ya kuadhimisha siku hii ni kwa sababu tunalenga wanafunzi wetu namba ya cha muhimu kabisa waweze kukienzi na kukitunza lugha ya Kiswahili. Kama tujuavyo, hii ndio lugha ambayo tunaitumia hapa nchini Kenya na hata katika Jumuiya ya Mashariki, na ni lugha ya muhimu sana. Na pia kimasomo pia tunalenga alama za juu zaidi katika lugha ya Kiswahili.
Ingawa hawakupata nafasi ya sherehe kubwa, ujumbe umebaki wazi: Kiswahili kitaendelea kuenziwa kizazi baada ya kizazi.
Bahari imeniteka Kiswahili.
Ugena Mbeka, Taifa Leo Digital.